Cha pili, madhaifu makubwa ya timu, wachezaji hawajitumi. Kwa hiyo vitu aelezwe malengo ya timu kwamba timu inataka nini. Nafikiri benchi pia nalo linatakiwa liwekewe kikao.
Unaonaje kiwango cha wachezaji wa Young Africans?
Kiwango cha wachezaji kipindi cha kwanza wamejitahidi, kipindi cha pili kikawa kidogo kinasuasua kidogo, ndio maana tumefungwa hizo goli mbili.
Hujambo mpenzi mtazamaji, hii ni dakika chache sana mara baada ya kutamatika kati ya mechi dhidi ya Young Africans dhidi ya Al Hilal, ambapo Young Africans wamelazwa kwa kichapo kikali cha mabao 2-0. Pembeni yangu niko na shabiki wa klabu ya Yanga ambaye ana machache ambayo anatamani kuzungumza nanyi, kuzungumza nawe ambaye unanitazama wakati huu. Mzee, karibu, unaitwa nani?
Mimi naitwa Mudi Ubamba. Nasikitika sana kufungwa kwa timu yangu kwa sababu kocha ni mgeni.
Unadhani Young Africans kikosi chao ni nini hasa shida katika Young Africans? Je, ni kocha mpya ama ni kikosi ama ni wachezaji wenyewe ama je ni mpinzani mkali Al Ahly, Al Hilal?
Kwanza ni kikosi chenyewe, alafu ni kocha ni mpya. Kocha hawezi kuelewa mfumo, ameanza tu na akajua, ila kipindi cha pili kocha atajitahidi.
Umeonaje kiwango cha wachezaji wa Young Africans?
Kiwango cha wachezaji kipindi cha kwanza wamejitahidi, kipindi cha pili kikawa kidogo kinasuasua kidogo, ndio maana tumefungwa hizo goli mbili.
Wamekuwa wakipata nafasi nyingi Young Africans, lakini wamezitumia chache. Unadhani shida iko wapi hasa?
Ni shida kwa wachezaji, umaliziaji.
Asante. Unadhani Young Africans sasa ifanyaje ili iweze kuboreka kutoka katika hali ambayo wako nayo, waweze kuhamia, waweze kuwa bora? Tunategemea katika michezo mingine inayofuata wao waweze kuwa wazuri zaidi. Wafanyaje sasa Young Africans?
Tutakaa vizuri, tutapanga, tutajipanga vizuri, tutafanya kazi na matokeo mazuri. Hatuna wasiwasi na kikosi chetu.
Asante sana mzee Mudi. Huyo ni mzee Mudi anakuambia kwamba Young Africans hana mashaka nayo, ni swala la muda ambapo wao watatulia na kufanya marekebisho. Mwisho wa siku Young Africans itakuwa vizuri sana. Kundi lenu ni gumu na sasa mnashika mkia mkiwa na mmeshika mkia mkiwa nafasi ya tatu. Je, mna uhakika wa kumaliza nafasi mbili za juu ili muweze kuendelea katika nafasi inayofuata 16 bora?
Tutafanya vizuri, tutafanya vizuri, kocha atakaa na uongozi utakaa vizuri, tutafanya vizuri tu, hatuna wasiwasi na kikosi chetu.
Gamondi na Ramovic, yupi mkali?
Siwezi kujua huyu kocha aliyokuja ni mara ya kwanza, tutajua, tutajipanga vizuri.
Okay. Asante sana mzee Mudi. Pole pia na matokeo ambayo jinsi yalivyokukuta.
Ni kawaida, ni kawaida ya mchezo.
Sawa sawa. Hii ni Michael Epic TV. Je, mashabiki wa Simba naweza nikapata shabiki wa Simba aeleze anajisikiaje? Karibu. Habari brother. Mzee, shukrani, unaweza ukasogea tu pembeni. Vipi sasa?
Salama kabisa.
Kama kawaida.
Kama kawaida kabisa.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Noliki Fidelis.
Okay, wewe ni shabiki. Unaweza kaenda tu mzee wangu. Wewe ni shabiki wa klabu gani?
Klabu ya Simba.
Matokeo ya kufungwa ya Young Africans umeyachukuliaje?
Kwanza kabisa kwa sababu ni mtani, alafu ukiangalia zaidi ni mechi ya kimataifa. Kwanza nampa pole. Cha pili, madhaifu makubwa ya timu, wachezaji hawajitumi. Kwa hiyo vitu kama hivyo bado tena kama mtani naona anafeli, anayumba.
Kwa matokeo haya wewe yamekufurahisha, yamekuhuzunisha?
Kwa sababu nishazungumza mwanzo kwamba ni timu ya ambayo imeshiriki kimataifa. Kwa hiyo ili jambo kwamba kama mtani na mimi pia limeniumiza, lakini pia tukirudi kwenye ligi ya ndani linakuwa tena ni swala jingine. Kwa jambo la leo, kwa sababu kimataifa nampa pole.
Unadhani wewe kama mtani wao, sijui watani kama mnakuwaga na roho nzuri ya kuwatakia mema wananchi, wafanyaje Young Africans waweze kuboresha kiwango chao?
Kimataifa tunatakiana yema. Kwanza nafikiri kwanza inatakiwa wachezaji wakae na wachezaji kuleta userious katika game ambayo wanakuwa wanakutana nayo, au pia kocha aelezwe malengo ya timu kwamba timu inataka nini. Nafikiri benchi pia nalo linatakiwa liwekewe kikao ili klabu ipate matokeo ambayo mashabiki wanakuwa wanatakiwa wayapate.
Okay, hauoni kama huyu ni mapema sana kuweza kujaji na kusema kwamba benchi la ufundi limefeli?
Benchi limefeli kwa sababu timu haijapata matokeo. Sasa utasema limefanya vizuri? Hapana. Ndio, halijafanya vizuri. Timu haijapata matokeo, mashabiki wanalalamika. Kwa hiyo benchi nalo linatakiwa tena lijitafakari kwamba mashabiki wanataka nini.
Sawa sawa mwana Simba, kesho pia nyinyi mna mechi yenu kati ya nyinyi na Bravos. Je, yaliyotokea leo tutegemee kwenye mechi ya kesho?
Sasa hivi tupo vizuri brother. Sasa hivi tupo vizuri. Mpira una matokeo matatu lakini
hao Angola hao unawajua?
Angola wako vizuri lakini pia na sisi tuko vizuri zaidi.
Okay.
Tuko vizuri zaidi.
Sawa sawa, basi huyo ni shabiki wa Simba akiitakia mema timu yake, lakini pia akieleza kwamba changamoto ambazo zimeikumba klabu yake ya klabu ya wapinzani wake, klabu ya Young Africans, kwamba ni changamoto za kawaida. Basi asante sana kwa ushirikiano. Kila laheri kwa ajili ya mechi yenu ya kesho. Nadhani kesho pia tutaonana hapa ili tuone je, yaliyomo yamo ama wote itakuwa sababu ni kama wenzenu tu walichokifanya. Hii ni Michael Epic TV na tunamaliza hivyo tukipata reactions za hao mashabiki ambao walikuwa wanasema na kufunguka hisia zao juu ya kile ambacho kimetokea katika mechi hizo. Usisahau kusubscribe, jiunge uwe familia ya wapenda michezo wa Michael Epic TV. Bye bye.